Speaking in Nakuru town, Moi regretted the tribal trend politics in the country is taking. Moi said the current tribal coalitions being witnessed in the country are a blow to democracy.
Leo kama mnavyojua, ijapokuwa mnasema mna counties 47, vyama pia vimekalia katika counties hizi. So tumeanza democracy juu ya mwamba wa ukabila.
Moi advised those seeking elective positions in the next general election to cut a national image, as this was the only way to ensure a peaceful coexistence.
Wale ambao wanatafuta kura kwa wananchi kwa rais, wasituambie juu ya mtu mwingine kuchokozana, kubakabaka maneno ambayo hayafai.
The former president challenged political parties to also embrace nationalism if cohesion and social integration is to be enhanced.
Na ndio mnaona mimi nilibaki kwa KANU na nitabaki namna hiyo tu, kwa sababu mimi najua kwamba KANU haina mahali pa kukaa, ni Kenya ni yake mpakani yote. Na kwa hivyo mnapopambana na mambo yanayogusa wananchi katika siku za usoni, jueni kwamba mna mzigo mkubwa.
The former head of state was speaking at a business exhibition in Nakuru that brought together business from all across the county, where Moi also challenged universities to design courses relevant to modern-day business environment. Zipporah Karani, KTN, from the county of Nakuru.